Umetoka kuiona Simba, matumaini yanafufuka. Horoya amepoteza kufunga magoli 3-1 dhidi ya Raja Casablanca. Simba anashinda. Direct anaenda nafasi ya pili. Akishinda mechi ijayo dhidi ya Horoya anatinga hatua robo finali. Umeonaje mchezo?
Mchezo mzuri, lakini iko haja sasa Simba wabadili katika system ya attacking yao na kudefend. Wanachelewa sana kushambulia. Kama umeona timu pinzani wamekuwa wepesi sana, wakishavuka katikati wanaongeza spidi kubwa sana. Kwa hiyo Simba wabadilike, wasitake wakati wa kuattack wasiwe wanarudisha mpira nyuma, waende kushambulia. Otherwise wamecheza vizuri sana na mpira ulikuwa mgumu sana. Na nataka kuhakikishia wanachama na wapenzi wa Simba, mechi ya Horoya watakufa kama kawaida, wala wasiwe na hofu.
Lakini watu wanasema Simba sasa hivi inashinda kimataifa goli moja moja sana. Nini tatizo tunadhani kama wewe mtu ambaye umeshakuwa kiongozi mwandamizi wa Simba Sports?
Sasa hivi timu zinazocheza zote ni nzuri. Viper ni wachezaji wazuri sana, sana, wazuri sana, huwezi ku underrate. Wanacheza mpira wa mafunzo, attacking force yao nzuri, defense yao nzuri, wala hakuna shida. Kwa hiyo huwezi kudharau timu. Kwa mimi na imani Simba watafanya vizuri.
Nafasi ya kwenda robo finali unaiona ya
Ipo kubwa sana, wala sina hofu.
Hofu ya wanasimba ni kwamba wana mchezo hapa na Horoya, lakini pia wana mchezo ugenini na Raja Casablanca. Na ukiangalia pale kundi kuna saa linashuka linapanda. Mheshimiwa,
Labda wewe ufahamu rekodi ya Simba. Tulitakiwa kuendelea tulipokwenda kucheza na timu moja ya Tunis kule. Tuliwapiga kule na timu ya Simba ikaqualify. Kwa hiyo kuwafunga Raja Casablanca kwao sio jambo la ajabu, linawezekana kabisa. Ni determination tu. Na mimi na imani kabisa walimu na viongozi watarekebisha makosa madogo madogo, timu iwe nzuri.
mlikwenda Uganda pamoja mkiwa wenyekiti zaidi ya wanne, wenyekiti waandamizi na wenyekiti wa sasa. Labda huko kwa Raja Casablanca Morocco mtakwenda tena?
Nitaangalia kama afya yangu nzuri na Mungu akinijalia lazima niende.
Lakini pia katika mchezo unaofuata nadhani Simba waboreshe sehemu gani? Nimezungumzia tayari kwenye attacking pale, lakini kwa ujumla.
Waongeze speed pale wakati wa kushambulia basi. Otherwise wako wazuri sana. Hasa defense leo imecheza vizuri sana. Kanoute hakuwa vizuri leo.
Mzee Rage, mlionekana wenyekiti wa staff mkienda Uganda na wenyekiti wa sasa mkiwa Uganda kwa pamoja. Kwa kumbukumbu zangu tukio hili halijatokea kwa hivi karibuni kabisa, mechi za nje wenyekiti wa staff kwenda. Na kwa kuna maneno kwamba Simba imegawanyika kama mmeenda kuiongezea nguvu na kurudisha umoja. Kuna ukweli kiasi gani katika haya?
Nafikiri slogan ya Simba unajua nguvu moja bwana. Tunaweza kutofautiana, lakini inapokuja swala la Simba lazima tuweke tofauti zetu pembeni, tuhakikishe tunaigombania Simba yetu. Halafu wao wanaotaka kugombana waendelee kugombana, lakini inapocheza Simba wote tuwe kitu kimoja.
Shukrani.
Umeelewa?
Asante.